Mtazamaji, sasa anaelekea katika kaunti ya Trans Nzoia ambako kulikuwa na kampeni ya Niko Fiti, kampeni ya kuwasaidia wale wasiojiweza ama walemavu, kampeni ambayo bila shaka ni ushirikiano kati ya shirika la The Standard Group pamoja na Kenya Re. Na sasa mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei yuko kule atuarifu mengi zaidi. Elvis, ni yepi kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia?
Naam, Wambua, ni kampeni ambayo imeendelea kunoga hasa katika kaunti hii ya Trans Nzoia, huku tukiona kwamba shirika la Kenya Re ambalo linahusika pakubwa katika utoaji wa bima wameweza kushirikiana na shirika la The Standard pamoja na mashirika mengine kuhakikisha kwamba wanawasaidia watoto wasiojiweza, na kama unavyoona tu baadhi ya watoto kwenye labda walivyoweza kuketi katika ile hali wakiwa labda wanasubiri ni nini hasa wataweza kupatiwa, ikiwa kampeni ya kuweza kuhamasisha umma dhidi ya labda utepetevu, unyanyapaa ambao umeendelea kushuhudiwa kwa kiasi kikubwa kwamba mtoto mlemavu hafai katika jamii. Lakini kwa sababu hiyo ndio shirika la Kenya Re limeamua hasa liweze kuzunguka katika kaunti za North Rift, nikitaja kwamba North Rift katika kaunti hii ya Trans Nzoia, na tunaambiwa kwamba baadaye wataelekea katika kaunti ya Bungoma. Na labda moja kwa moja wacha nizungumze na afisa mkuu mtendaji ama ndio mkurugenzi mkuu wa Kenya Re, labda tupashe mawili matatu hasa kuhusiana na mchakato mzima wa siku ya leo. Asante sana kwa kuweza kujiunga kwenye KTN News, na tumeona kwamba mumekuwa kwenye kampeni, mmeweza kuongelesha umma hasa kuhusiana na ni jinsi gani tunafaa kuwathamini watoto kama wale. Je, siku ya leo ina maana gani kwako?
Asante sana ndugu yangu, na kwanza kurekebisha, mie siye mkurugenzi mkuu wa Kenya Re, ila niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu. Mimi ni meneja ambaye ni wa mawasiliano, Corporate Affairs Manager wa Kenya Re. Na hivi siku ya leo tumeweza kuja haya maeneo ya Trans Nzoia pamoja na maeneo haswa ambazo tumekusudia kuweza kufanya mradi huu ni Kitale, Endebess pamoja na Bungoma, ambapo tumekusudia kuwanufaisha ndugu na dada zetu wanaoishi na ulemavu mbalimbali. Na mradi huu uliweza kuanzishwa mwaka wa 2011 kama ni mradi wa Niko Fiti na Kenya Re kama ambavyo inaweza kujulikana, na utafiti ambao ulifanywa na watu ambao wanahusiana na mambo ya ulemavu zaidi ilionyesha kwamba maeneo haya yamekuwa mambo ya ulemavu yameweza kukithiri zaidi. Ndio maana tuliona kwamba wakati huu tangu mwaka wa 2011 itakuwa ni vizuri sana tuweze kuja maeneo haya. Kama wiki au mwezi uliopita tulipoanza mradi huu chapter ya 2017, tuliweza kwenda maeneo ya Kisii, Nyamira, na tukaweza pia kupeana assistive and mobility devices ambayo ilikuwa takriban 428. Na hivi karibu wiki mbili zilizopita tuliweza kuwa maeneo ya Meru, Kerugoya pamoja na Embu, ambapo tuliweza kuwanufaisha zaidi ya watu 700 kutokana na mradi huu ambao waliweza, wengine walipata wheelchairs, wengine walipata walking canes, wengine wakapata white canes, wengine wakaweza kupata brails, vitu vingine kama hivyo ambavyo tunaviita assistive and mobility devices.
Ndio. Labda nikiweza kukuuliza, nimeona kwamba kumekuwa na mashirika mengi ambayo yametaka kujiunga, na katika siku ya leo kwenye chapisho la The Standard tumeona kwamba mlikuwa na ile taarifa kwamba kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya maeneo ambayo mtakuwa mnazunguka. Je, unadhani haya mahusiano baina ya yenyu na labda mashirika mengine yakiwemo The Standard Group ina wafaidisha kivipi?
Kusema kweli, uhusiano wetu pamoja na Standard Group na labda APDK, kama ningeweza kusema ni kwamba Standard Group inatunufaisha sana kwa sababu wao ni kama mouthpiece yetu kuzungumza na kueleza mambo yanayohusu ulemavu. Maana tumeona kwamba kuna unyanyapaa zaidi ambao umeenea na umekithiri zaidi nchini Kenya na hata nchi zingine zote. Na kwa hivyo katika kampeni hii yetu tunataka kuhakikisha kwamba unyanyapaa dhidi Ya ndugu zetu na dada zetu wanaoishi na ulemavu unakoma, na utakoma si kesho ila ni leo. Kwa hiyo kampuni ya Standard Group wameweza kujitokeza na kuweza kutusaidia kuambia watu kwamba walemavu ni watu kama sisi, walemavu ni watu ambao wanaweza kuwa watu wakubwa sana ama watu wa manufaa zaidi nchini kwetu, nchini kote katika siku za usoni. Kwa hivyo wewe kama ndugu yangu au dada yangu au rafiki au jirani, lazima ujitokeze ili kumsaidia yule mlemavu, umweleze kwamba anaweza kwenda kujiandikisha na APDK ili aweze kupata usaidizi. Na sana sana wale watoto ambao wameweza kufichwa. Unajua ya kwamba ulemavu umekuwa ni jambo ambalo limefichwa zaidi. Mama au baba akiwa na mtoto ambaye ni mlemavu anataka kumficha, hataki ajulikane, kwamba anaona ni aibu, kwamba ulemavu ni aibu. Kwa hivyo tunataka watolewe. Na hivi basi kama shirika pia la APDK, wao ni kama technical partner. Technical partner kwa sababu wao ndio wanaoweza kuidentify, wako na ile list ya watu ambao wanahitaji usaidizi, na wao ndio ambao wameweza kufanya utafiti kujua ya kwamba maeneo haya yamekithiri zaidi na mambo ya ulemavu, na kwa hivyo wanafanya assessment. Wakishafanya assessment wanajua ya kwamba huyu mlemavu anahitaji prosthetic limb, huyu mlemavu anahitaji wheelchair, huyu mwingine anahitaji kifaa fulani fulani. Kwa hivyo our partners wetu ni wa muhimu sana sana, na kwa hivyo nashukuru sana partners wetu kwa sababu wameweza kuifanikisha mradi huu wa Niko Fiti na Kenya Re.
Labda mwisho, neno lako la mwisho, tutarajie yapi na maeneo gani hasa mtakuwa mnaenda kuyazuru baada ya hapa?
Kwa kweli labda ningeweza kusema kwamba hili ni eneo mwaka huu hili litakuwa ni hapa Endebess, Kitale pamoja na Bungoma itakuwa ndio labda maeneo ya mwisho kuzuru, lakini hatujasahau kwamba tuko na mradi mwaka huu, tumekuwa na mradi ambao tutaweza kurenovate shule za national schools kama Lenana School na Moi Girls Isinya, kwa sababu tumekuwa na wanafunzi au watoto wa shule wa primary school ambao wanafanya vizuri sana, wanafuzu katika elimu yao, na ukiangalia hakuna shule nzuri za upili, na tunaweza kusherehekea. Tumeona kwamba msichana ambaye alifanya vizuri sana mwaka huu ni msichana mlemavu, sivyo? Na kwa hivyo ulemavu sio kitu ambacho kinaweza kuzuia elimu. Kwa hiyo tuko na shule ya Moi Girls Isinya ambayo iko Kajiado, ni national school ambao watoto walemavu wanaweza kuenda na wakaweza kupata elimu iliyo sawa na watoto ambao wako national schools. Ijapokuwa hapo awali hapakuwa na shule kama hizo. Kwa hivyo walikuwa wanaenda shule ambazo sio za national schools. Na pia sasa tuko na Lenana School kwa watoto ambao watafaulu na ni wanaume. Wakienda shule wakifaulu zaidi wanaweza kukuwa admitted to Lenana School, na ni shule ya kifahari. Kwa hivyo hawa watoto pia wanahitaji kwenda shule za kifahari.
Asante sana, tutazidi kuwasiliana kwa mengi zaidi kwenye kampeni hapa na pale, na Kiswahili chako kimekuwa kizuri.
Asante sana, na tunasema Niko Fiti, sema Niko Fiti na Kenya Re.
Niko Fiti na Kenya Re.
Asante.
Naam, ambao umeweza kumsikia kweli akiweza kukitongoa Kiswahili kwa namna yake, na ameweza kueleza kwa namna gani unyanyapaa ambao umeweza kukita mizizi katika pande mbalimbali za humu nchini, na ndio posa wameweza kulivalia njuga na kuhakikisha kwamba watoto wale wasiojiweza, watoto walemavu nao wanapata sura katika jamii ambayo kwa mara nyingi imeishi na imani kwamba watoto ambao ni walemavu hawana uwezo kivyovyote vile. Kwa hiyo kutoka hapa tutaelekea katika eneo moja tu linaitwa Endebess, ambapo msafara huo utakuwa ukiendelea na kuhamasisha umma ni kwa jinsi gani tunafaa kuendeleza mbinu kama hii ambayo anasema Niko Fiti. Na labda letu sisi kama shirika la The Standard Group, ikiwemo na KTN News pamoja na labda vituo vingine ambavyo vimeshirikishwa ndani yake, basi tutakuwa wenye kueneza ujumbe na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanaweza kupata habari kwa njia iliyo sawa. Wambua.